Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Waziri wa Ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu amesikiliza ripoti za makamanda wa kituo cha vita kuhusu hali ya sasa na hali ya shughuli za adui kwenye eneo maalum la operesheni ya kijeshi nchini Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Jumamosi. Wizara inasema hivi: wakati wa kazi yake kwenye eneo la operesheni maalum ya kijeshi, Waziri wa Ulinzi wa Urusi Jenerali Sergei Shoigu alisikiliza ripoti za kamanda wa kituo cha vita na maafisa wa makao makuu juu ya hali ya sasa, asili ya shughuli za adui na utimilifu wa misheni ya mapigano na askari wa Urusi kwenye mwelekeo wa operation. Waziri wa Ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu aliamuru wakati wa ziara yake kwenye makao makuu ya kituo cha vita ili kuimarisha zaidi kikundi cha vita kwa vifaa vya kivita vya kielektroniki, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema. Waziri wa Ulinzi wa Urusi aliweka jukumu la kuimarisha zaidi kundi hilo kwa njia za kivita za kielektroniki, haswa kwenye kiwango cha mbinu. Ndege isiyo na rubani ya Orlan-30 imeonekana kuwa nzuri wakati wa ukombozi wa Avdeyevka. Kamanda wa kituo cha mapigano Andrei Mordvichev aliripoti kwa waziri wa ulinzi Sergei Shoigu. Anasema mfumo wa ndege isiyo na rubani ya Orlan-30 umeonekana kuwa mzuri sana wakati wa kukomboa makazi ya Avdeyevka. Ndege zisizo na rubani za kituo cha mapigano ziliharibu zaidi ya shabaha 700 za adui kwenye mwelekeo wa Avdeyevka. Kamanda wa kituo cha vita Andrei Mordvichev aliripoti kwa waziri wa ulinzi Sergei Shoigu. Vile vile inaelezwa kwamba kulikuwa na kujisalimisha kwa wingi kwa wanajeshi wa Ukraine huko Avdeyevka, wizara ya ulinzi ya Urusi pia imeripoti. Wanasema tayari tumewachukua wafungwa wapatao 200 wa vita baada ya kuhama, na kulingana na taarifa tulizopokea tunapanga kuwasaka wafungwa takriban 100 katika siku zijazo, kamanda wa kituo cha mapigano Andrei aliripoti kwa waziri wa ulinzi Sergei Shoigu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile katika uwanja wa kivita, taarifa nyinginezo ni kwamba jeshi la Ukraine limerudishwa nyuma kwa zaidi ya kilomita 10 kama matokeo ya kukomboa Avdeyevka. Kamanda wa kituo cha mapigano cha Urusi Andrei Mordvichev anaripoti kwa waziri wa ulinzi. Anasema kamanda wa kikundi cha vita Kanali Jenerali Andrei aliripoti kwa waziri wa ulinzi wa Urusi kwamba adui alikuwa amefukuzwa kutoka kwenye nafasi zilizoshikiliwa na zaidi ya kilomita 10 wakati wa operesheni ya ukombozi ya Avdeyevka. Wanajeshi wa Urusi wanaendelea kusonga mbele kwenye maeneo yao. Shoigu alidokeza mapema utoaji wa vitu vyote muhimu kwa wanajeshi wa Battle Group, wizara ilibaini. Licha malalamiko ya serikali ya Kiev kuhusu uhaba mkubwa wa silaha za risasi, nguvu ya operesheni ya ufundi wa adui haikupungua, Andrei aliongeza. Vile vile, ndege ya kivita aina ya Su-35 ya kikosi cha wanaanga wa Urusi iliisindikiza ndege ya Su-34 ambao walishambulia dhidi ya kituo cha amri cha jeshi la Ukraine kwenye mwelekeo wa Kupiansk, wizara ya ulinzi ya Urusi inasema. Vile vile kituo cha mapigano cha Urusi kilishirikisha vituo vya muda 50 na ngome 17 za jeshi la Ukraine kwa siku nzima. Vikosi vya vikundi vya vita vilivyoungwa mkono na mashambulizi ya risasi na ndege vimeboresha nafasi yao ya mstari wa mbele. Malengo zaidi ya 370 yamefikiwa, ikiwa ni pamoja na vituo vya wafanyakazi wa muda 50, ngome 17 na nafasi zaidi ya 100 za silaha za 53 za mechanized na 59 za askari wa miguu, 107 na vikosi vya ulinzi wa eneo la jeshi la Ukraine kwenye maeneo ya makazi ya Pervomaiskoe, Orlovka na Tonenkoe, Savchuk alisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Umoja wa Ulaya ni mojawapo ya pande zinazoshindwa katika mzozo wa Ukraine. Mwakilishi mkuu wa Urusi kwenye Umoja wa Mataifa Vasily Nebenzia anasema kwenye mkutano wa Baraza la Usalama kuhusu Ukraine. Umoja wa Ulaya wenyewe ndio karibu mpotezaji mkuu katika mzozo wa Ukraine. Migogoro ya Ukraine mnayolisha kwa bidii kwa kuchota mabaki ya hisa katika ghala za kijeshi za Europa inafanya matatizo ya uhamiaji kuwa makubwa zaidi katika nchi zenu na kuathiri nyanja yenu ya nishati. Umoja wa Ulaya ulirejea kwa amri kwa safu za satellite za Marekani, aliongeza. Vile vile, Nebenzia anasema anakataa kusikiliza hotuba za wawakilishi wa Ulaya katika mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu Ukraine. Ningependa kuonya mapema kwamba sitasikiliza matambiko ya ibada ya wawakilishi wa Europa. Waache waonyeshe ufasaha wao kwa wao wakichafua matangazo kwa mawasiliano yao ya kinafiki. Ningependa kuwakumbusha kwamba hakuna akaunti yoyote ya Umoja wa Ulaya na Magharibi kwa ujumla iliyowahi kuja na mpango wa kuitisha hata mkutano mmoja wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu Gaza. Nebenzia alisema inazungumza zaidi ya ufasaha, unafiki wako na viwango viwili.
Hapo awali, naibu mwakilishi mkuu wa kwanza wa Russia katika Umoja wa Mataifa Dmitry Polyanskiy alisema kuwa nchi za Magharibi zinatayarisha mapatano ya kuiunga mkono Ukraine katika Umoja wa Mataifa kuadhimisha mwaka wa pili wa operesheni hiyo maalum ya kijeshi. Polyanskiy alisema kuwa kutakuwa na mikusanyiko isiyo na maana ambapo nchi za Magharibi zitafanya matamshi, zitatoa kauli dhidi ya Urusi na kupongeza serikali ya Kiev. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Hungary imezuia nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya kutia saini taarifa ya pamoja ya kuadhimisha miaka miwili tangu kuanzishwa kwa operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine, Bloomberg imesema ikinukuu vyanzo. Taarifa hiyo ilipaswa kutolewa mnamo Februari 23, lakini hii haikutokea kwa sababu ya kura ya turufu ya Hungaria. Kwa sababu hiyo, Rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen, Rais wa Baraza la Ulaya Charles Michel na Rais wa Bunge la Ulaya Roberta Metsola walitoa taarifa yao ya pamoja. Pia iliripotiwa kuwa sababu za kura ya turufu ya Hungaria hazikuwa wazi mara moja. Chanzo cha habari cha Bloomberg kilisema kuwa mjumbe asiye wa NATO wa Umoja wa Ulaya pia alikuwa na mashaka kuhusu baadhi ya sehemu za taarifa hiyo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Marekani inaficha nafasi ndogo kuhusu uimarishaji wa uhusiano wa Urusi na Amerika. Balozi wa Washington Anatol Antonov anasema pia ni dhahiri kwamba wakati wa kuongeza azimio na uongozi mbaya katika majaribio ya kugonga Urusi, ikulu ya White House inajaribu kutatua matatizo ya ndani, kuwalazimisha wapinzani katika Capitol Hill kukubaliana na utengaji mpya wa mabilioni ya dola ili kusaidia mradi wa Kiukraine, hata licha kuongezeka kwa mwamko huko Amerika juu ya kuanguka kwake. Bila kutaja ukweli kwamba kwa vitendo vyake wenyewe utawala unazika nafasi hizo zote ndogo ambazo bado zinaweza kutarajiwa katika suala la utulivu wa kidhahania na uhusiano wa Urusi na Amerika. Antonov alisema kwamba kwa kutangaza nia yake ya kutoadhibu Washington inafuata lengo la kugeuza mawazo ya walipa kodi wake na wapiga kura kutoka kwenye hali halisi ya mambo kuhusu mzozo katika nafasi ya mbali ya Ulaya na kuwafanya kusahau kuhusu kushindwa kwa mashambulio ya Kiukraine. Licha ya silaha zote zinazosifiwa zinazotolewa na Magharibi na vilevile kuhusu askari wa Kiukraine kutoka Avdeyevka. Na muhimu zaidi kuhusu uhalifu wa serikali ya vibaraka ambayo hupanga mashambulizi ya kigaidi ya kikatili na haijaribu hata kuificha, kama vile mashambulizi ya roketi ya kiholela kwenye hospitali, shule, miundombinu ya vifaa na hata wafungwa wa vita wa Ukraine. Balozi huyo aliongeza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.